Hello guys, welcome back again to my YouTube channel. If you are new here, please kindly subscribe to this channel and like the video. So guys, aliyekuwa mpenzi wa Ezekiel Otuoma, mwendazake Ezekiel Otuoma, that is Rachael Otuoma, ameweza kufichua siri nzito ambayo sisi hatukuwa tunaijua, and watu wamebaki kwa mshangao sana sana sana. Hadi hivi ndio amesema that ile time ile wakati alipatana na Otuoma and then wakaoana akafunga ndoa, Otuoma mwenyewe alimwambia a keep distance na familia mso mamake, cause alimwambia that before alikuwa na bibi and then mama yake ndo alifanya wakosane. Yeah, then akakuja akapatana na Rachael, then akaamua, so ile time aliolewa aliambiwa she should keep distance na familia and that's what alifuata. And yeye mwenyewe alisema that the mother in law hakumpenda zaidi, hakumpenda kabisa. Hakuwa na issue with the sister in laws and brothers, walikuwa sawa, but the mom hakuwa impenda. And hata hii time yote mtoto wake, that is Otuoma, amekuwa mgonjwa, hajawahi kanyaga kule kumwangalia, kumwona and all that. Yeah, imagine mtoto wake amepass bila kumwona, amekuwa mgonjwa for that long, ameteseka and all that. Sisemi ameteseka that Rachael hakuwa anamwangalia. Rachael alikuwa very very responsible and alikuwa anampenda, but hii ugonjwa imemsumbua, but the mom was not there at least kumsupport. Yeah, kulia na yeye. And nimeona watu wakijiuliza, after now the burial, where will Rachael now go? Kweli atarudi kwa ile familia hata kama amejenga? Cause hizo secrets si light, ni vitu mzito sana kusema hivyo kwa social media, 'cause the brothers and sisters are on social media. But indeed they are deep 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 secrets. Yo, ukiona mwanaume amekwambia keep distance, yani usikuwe close na mamake, that means maybe this lady, this woman, the mom, kuna vile alikuwa anafanyia the wives wa kijana wake, cause Otuoma alimwambia that alikuwa na ex wife, then kukafanyika hivi and wakakosana. So that's why alitayarisha Rachael kitambo, akiingia kwa that family akuwa aware of what is happening or maybe what might happen. Yeah, so tell me what you think there down in the comment section. If you haven't subscribed.